Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki ya vanilla na chocolate ambayo utatumia unga nusu kilo. Itakupatia keki kubwa na itakuwa ni keki laini sana na pia ni tamu, na ukiwatengenezea watoto wako ama familia yako watapenda sana. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili waweze kufaidika. Pia kama ni mpya, subscribe channel yangu na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye mixer yako utaweka mayai 5, utapiga. Ikishakuwa kama hivi, utaweka sukari kikombe kimoja na nusu ama vikombe viwili kasorobo. Unaweza kuweka kikombe kimoja na nusu ama vikombe viwili kasorobo. Utaweka na vanila kijiko kimoja kikubwa. Mimi nimetumia powder. Kama utatumia ya maji utaweka kijiko kimoja kidogo ama vijiko viwili vidogo. Na pia nimeweka na iliki nusu kijiko kidogo. Itafanya keki yako ikiwe na taste nzuri sana ukiweka iliki. Kama hupendi sio lazima. Piga mpaka ikuwe na rangi kama hivi unavyoona, ifure, ikuwe nyeupe. Ikishakuwa nyeupe kama hivi, utaweka mafuta na siagi iliyochanganywa. Nimetumia nusu kikombe mafuta, nusu kikombe siagi. Siagi nimeyeyusha. Ukitaka waweza ukatumia siagi peke yake kikombe kimoja. Utachanganya vizuri, kisha utaweka kikombe kimoja maziwa na utachanganya vizuri. Alafu utachukua unga kwa nusu kilo. Kama mnavyoona hapa kwa hii bakuli niko na unga nusu kilo ambayo ni sawa na vikombe 4 vya measuring cups. Ninaweka na vijiko viwili vikubwa baking powder na ninachanganya vizuri. Kisha nitachukua ile mixture yangu ile ya kwanza, mchanganyiko wangu wa kwanza nitaukoroga. Alafu ili nihakikishe kuwa kila kitu kinachanganyika vizuri. Kisha nitaweka mchanganyiko wangu wa unga na baking powder. Nitaweka kwa mara tatu. Mwanzo nimeweka kidogo kama mnavyoona, nitachanganya vizuri. Kisha nitaweka tena unga na baking powder, nitachanganya, kisha nitaweka iliyobakia na nitachanganya tena vizuri, mtaona kwenye video. Sasa mchanganyiko wangu uko tayari. Ukitaka weza ukabake hivi vanilla peke yake kama hauna kokoa. Kama uko na kokoa, chukua kikombe kimoja cha mchanganyiko wako, weka kwenye bakuli nyingine ndogo. Kisha utaweka cocoa powder vijiko viwili vikubwa na utachanganya vizuri. Kisha utaweka kijiko kimoja kikubwa maji na utachanganya. Na sasa mchanganyiko wetu wa kokoa uko tayari kama mnavyoona. Chukua baking tin yako, weka mchanganyiko wa vanilla, lakini sitoweka yote kama mnavyoona, nitabakisha kama thuluthi ya huu mchanganyiko wa vanilla. Kisha nitaweka mchanganyiko wa kokoa yote Alafu nitaweka ule mchanganyiko wa vanilla uliobakia. Bake kwenye oven yako ambayo ume preheat. Mimi na bake kwa moto wa chini peke yake kwa sababu moto wa oven yangu ya juu ni kali sana. Kwa hivyo ninatumia moto wa chini peke yake, ninaweka keki kwenye rack ya katikati ya oven na nimebake kwa muda wa saa 1. Kisha nikawasha moto wa juu peke yake ipate rangi kwa juu. Kama oven yako iko sawa, basi waweza tu ukabake kwa 180 degrees Celsius mpaka keki yako iive, na keki yako itakuwa tayari. Kama mnavyoona, itakuwa na muonekano mzuri sana, rangi nzuri, na itakuwa inaonekana hivi kwa ndani ni laini sana na pia ni tamu sana. I hope umependa hii recipe. Kama umependa basi like, comment na share na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.